Mtazamaji, niko tayari kwa kuelekea kisiwa cha Mbuja. Hapo unaponiona naondoa viatu vyangu tayari kwa kuingia kwenye boti kuelekea katika kisiwa cha Mbuja. Nataka kwenda kisiwani leo tukajifunze mambo mazuri huko. Mpendwa mtazamaji, nataka ufahamu jambo moja. Mungu ni wa pekee sana katika uumbaji. Unapomtafakari Mungu katika uumbaji, tunauona ukuu wake wa ajabu. Tunaona ukuu wake katika yale ambayo ametufanyia. Hebu angalia, ni jambo la pekee sana na la kuvutia kutazama mawimbi yanapokuja na kusukumwa na maji na kufika kwenye fukwe hizi. Mwamba tunaoona chini huu ni mwamba wa matumbawe ambao ni mwamba uliokomaa sana na kukaa miaka mingi. Mwamba huu umetoka mbali kwenye kina cha mbali cha ardhi ya bahari. Huko chini kabisa baharini kuna mwamba ambao unaitwa basaltic. Huu mwamba ndipo ulipoweza kusababisha kutokea kwa mwamba huu. Kwa hiyo huu ni mwamba umetoka chini sana na umejishikilia hapa. Ni ardhi kubwa. Hiki ni kisiwa chote kama unavyoona mandhari, miti mikubwa imeota, kuna uoto wa asili wa pekee sana, majani, miti na vitu mbalimbali na viumbe wadogo wadogo wanaishi katika maeneo haya. Jambo la pekee sana kufika katika kisiwa hiki, maana leo nakwenda kukupa somo langu likiwa limepangika, likiwa lina uwezekano wa kuelewa kabisa kwa kina kile ninachomaanisha ninaposema Mungu ni wa pekee katika uumbaji. Mungu alipoiumba dunia na alipofika siku ya saba, aliviona vitu vyote viko sawa. Mungu aliibariki na kuitakasa siku ya saba. Aliviona viko sawa na hakika viko sawa. Hata leo tunapoangalia uumbaji huu ni jambo la pekee sana. Nataka nikufundishe kitu kimoja. Kulingana na wataalamu wa kijiografia, wana mengi wanaoweza kuyaeleza juu ya uumbaji. Wao wanakuja kueleza juu ya visiwa vimetokea vipi. Sasa nataka nikueleze kwamba Mungu alipotenganisha ardhi na bahari, alipotenganisha maji na ardhi, ndipo ambapo mambo haya yote yalikwenda kutokea. Lakini tunapokuja katika wataalamu wa kijiografia, kuna mambo ambayo yanaonekana kwamba yapo na yanaendelea kutokea, haya yakiwa ni chanzo cha visiwa pia kutokea. Visiwa havijaishia katika uumbaji wa Mungu tu, lakini mpaka leo hii kisiwa kinaweza kutokea. Kupitia wataalamu wa jiografia waliopita miaka mingi iliyopita, taka mwanzoni mwa karne ya 16, yupo bwana ambaye aliitwa Alfred Wegener, ambaye huyu aliongelea theory yake, ambayo hii theory kitaalamu iliitwa continental drift. Na baadaye wataalamu wengine walikuja na kufunua siri inayoweza kusababisha hii theory ya continental drift kufanyika. Theory iliyotolewa nyingine ni theory ya kuwepo kwa sahani saba na sahani nyingine ndogo ndogo katika ukanda wa chini kabisa wa ardhi, ambapo hiyo sehemu wataalamu waliita manto, sehemu ya juu ya manto. Sehemu hiyo ina sahani ambazo hizi sahani zipo na miendo. Katika hiyo miendo yake ndiyo inasababisha kutokea kwa mambo mbalimbali, ambayo haya mambo mojawapo ni visiwa. Kuna sahani ambazo zinakwenda zikikimbiana, kwa lugha ya kitaalamu wameziita divergent movement of plate. Lakini kuna nyingine zinakwenda zikigongana na nyingine zinakwenda zikipishana katika mwendo. Hizi zote zimekuwa zikileta matukio mbalimbali kutokea, vitu mbalimbali kuonekana.
Sasa basi, leo tunapenda kujifunza kisiwa, tunaona kwamba kutokana na kuwepo kwa sahani ambazo zinaitwa sahani za kibahari, hizi sahani zinapokwenda kutengana zinasababisha mpasuko wa mwamba wa ardhi ya chini kabisa wa bahari ambao nimekwisha kukwambia unaitwa basaltic, ambao huu mwamba unapopasuka unasababisha uji uji wa moto ambao unapatikana katika sehemu niliyokuambia inaitwa manto ya juu kuweza kupanda. Uji uji huu unapopanda unaweza ukasababisha mambo matatu. Unaweza usipande ukatokea kabisa kwenye ardhi ya juu ya mwamba huu basaltic ambao ndio mwamba ambao uko chini ya bahari. Usipotokezea juu utatengeneza vitu tunaona mashimo makubwa ambayo yamo ndani ya bahari. Haya yanaitwa oceanic trench kwa lugha ya Kiingereza. Lakini utakapopanda na usitokezee juu ya maji ya bahari, huu mwamba utakapokauka na kuganda utatengeneza vitu vinaitwa vimiinuko vya baharini, ambao vimiinuko hivi wanaita oceanic ridges. Mfano mzuri ni kama unavyoona kwenye bahari ya Atlantic, vipo vimiinuko hivi. Na utakapokuwa huu uji uji wa magma utakapoweza kupanda na ukajitokeza hadi juu ya bahari, utakapojitokeza juu ya bahari utasababisha kuganda na kutengeneza kisiwa. Hii ni njia mojawapo ya kwanza ya kisiwa kutokea ambayo tunasema ni katika mfumo wa volkano. Lakini njia nyingine ya kisiwa kutokea ni kutokana na pepo. Kama nilivyokwisha kukwambia kwamba pepo zinavuma katika miendo miwili. Kuna upepo unaovuma kutokea magharibi kuelekea mashariki na mwingine unavuma kutokea mashariki kuelekea magharibi. Kupitia hizi pepo zinapokwenda kukutana na kugongana zinasababisha kuzunguka kimbunga, upepo ambao unazunguka. Kwa lugha ya Kiingereza wanasema swirling wind. Upepo huu utasababisha kwamba kuzunguka kwake kutasababisha maji katika eneo lile yataendelea kuzunguka. Halafu katika eneo lile kutakuwa na mkusanyiko unaoanzia kutokea chini ya bahari wa mchanga, wa mawe na viumbe vilivyokufa na vilivyo hai kurundikwa katika sehemu moja na kutengeneza mlima utakaokuwa umejitokeza ndani ya bahari. Mlima huu utakapozidi kukaa hapo kwa muda mrefu, na kama katika ukinzani wa eneo hilo ni sehemu ambayo pepo hizo zinafika na kugongana mara kwa mara, kitendo hicho kitaendelea. Na kadri kinavyoendelea patatengenezwa kisiwa, na baada ya miaka mingi utaona ardhi hiyo ni ngumu kama tunavyoona haya mawe ya matumbawe hapa. Hiyo ni njia nyingine ya kisiwa kuweza kutengenezeka. Lakini kisiwa kingine ndio katika ile theory aliyoigundua Bwana Alfred Wegener ya kusema kwamba dunia ilikuwa moja na ikagawanyika vipande vipande na kuweza kusogea na kusogea na baadaye inakwenda kuacha baadhi ya maeneo ambapo ndio vilionekana kuitwa visiwa. Huu ni moja hizi ni moja ya theory nilizokupa tatu ambazo haya ndiyo matokeo ya visiwa kufanyika. Lakini lengo langu haliko hapo. Lengo langu nataka tujifunze ukuu wa Mungu katika kuyafanya yote haya. Mungu ni wa pekee sana katika uumbaji, na utaona kwamba ni upendo wake wa pekee ndio umetufikisha katika kuona kwamba Mungu anafanya vitu kwa makusudi maalumu. Unaweza ukaangalia mandhari hii ya kuvutia. Unaweza ukaangalia kwa upande wa pili huku kulivyo na mandhari ya pekee. Geuka kwa hivi. Ufukwe wa pekee ambao unavutia kwa mtu kukaa. Lakini pembeni yangu unaona kuna majengo. Hivi ni vibanda vilivyojengwa maalum kwa watu sehemu za kupumzikia. Kwa hiyo katika kisiwa hiki pamepatikana mahali ambapo mwanadamu anaweza akatoka umbali mkubwa sana, akatembea ndani ya bahari, akafika akapumzika. Lakini si mwanadamu tu. Utaangalia hapa Utaona viumbe mbalimbali, kaa, samaki na vitu mbalimbali, na vyenyewe vinatembea katika ardhi hii. Kwa hiyo Mungu ametengeneza mazingira haya ikiwa ni sehemu za mapumziko kwa viumbe. Hatuishii hapo. Mazingira haya ni ya pekee sana. Mungu ameyaweka maalumu ikiwa ni sehemu za vivutio vya mvua. Kama bahari ingekuwa ni bahari tu, hapa tunapoangalia ni bahari tu, sehemu kubwa ya mvua ambazo tungekuwa tunazipata kulingana na aina tatu za mvua, basi hapa tungepata mvua ambayo tunaita mvua ya mzunguko, au kwa lugha ya Kiingereza wanasema cyclonic. Lakini kulingana na visiwa hivi tunapata mvua ambazo zinatokana na uoto wa asili na zinatokana na sura ya nchi, ambazo hizi kwa lugha ya Kiingereza wameziita orographic. Basi mvua hizi zina vyanzo vikubwa sana kupitia visiwa. Kutokana na pepo, kama nilivyokwisha kukwambia, upepo ambao unavuma ambao ni upepo wenye joto, upepo unaovuma kutoka mashariki kuelekea magharibi, huu upepo wenye joto ndio upepo unaotengeneza mvua. Na unapofika katika maeneo haya unakutana na mvuke unaotoka kwenye ardhi kuelekea juu. Kitendo hicho kinasababisha mgandamizo wa haraka wa hewa ambayo ina majimaji, ambao kwa lugha ya kitaalamu tunaita humidity. Mgandamizo huu unatokea kwa sababu gani? Wataalamu wanasema kwamba kadri unavyokwenda juu, mgandamizo unaongezeka, lakini joto linapungua. Kupitia kitendo hichi, maeneo haya yanakuwa ni sehemu ya chachu kubwa kwa kutengenezwa kwa mvua. Kulingana na hali hii ni kwamba Mungu ameweka haya mazingira ikiwa ni vivuto vya mvua. Kwa hiyo sisi tunaokaa pembeni mwa bahari tunapata mvua za kutosha zinazochangiwa na mazingira haya pia. Lakini haishii hapo tu. Visiwa ni moja ya sehemu ambazo ni vivutio vya kiutalii. Kwa mambo ya kiuchumi, tunafanikiwa sana nchi yetu kupitia visiwa. Kwa mfano, ndani ya taifa letu la Tanzania tuna kisiwa cha Zanzibar, tuna kisiwa cha Mafia, tuna kisiwa cha Bongowe, tuna kisiwa hiki hapa cha Mbuja, tuna kisiwa kingine ambacho kiko ndani ya ziwa Victoria ambacho ni kisiwa cha Sanane. Maeneo yote haya yamekuwa ni sehemu za vivutio vya kiutalii ambapo tunajipatia kipato katika serikali, tunajipatia kipato katika jamii mbalimbali za Watanzania na hata mtu mmoja mmoja kwa shughuli mbalimbali za kiutalii zinazokuwa zinaendelea katika mazingira haya ya visiwa. Hivyo basi, Mungu katika uumbaji tunaona ukuu wake katika kila alichokifanya. Tunapofikia katika kutengenezwa kwa visiwa, tunaona kuna mambo mengi sana kama tulivyokwisha kujifunza. Hivyo basi, nataka tuangalie jambo moja la msingi. Sisi kama wanadamu leo tunapaswa kuishije? Tunapaswa kuheshimu uumbaji wa Mungu. Tumekuwa na shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya ambazo ni shughuli za uzalishaji katika maisha yetu, kujipatia kipato cha kila siku, na nyingine ambazo zinatokana hata na chuki tu inayojengwa na maisha ya wanadamu kulingana na ukuaji wa dhambi. Hivyo athari gani zinatokana na shughuli za wanadamu zinaweza zikaathiri visiwa, na matokeo chanya ya hizi athari ni nini? Hapa ndio nataka tujifunze. Nilikuahidi tangia somo lililopita kuhusiana na kitu hiki. Moja ya jambo ambalo linaathiri sana visiwa ni ulipuliwaji wa mabomu na mizinga mikubwa inayoandaliwa na makampuni makubwa katika nchi mbalimbali, ikiwa ni majaribio ya silaha zao. Utengenezaji wa silaha za maangamizi ambazo hizo silaha zinakuja kujaribiwa katika bahari unaathiri kwa kiwango kikubwa sana visiwa. Kwa nini kisiwa? Kisiwa ni ardhi ndogo inayojimiliki yenyewe kutokea chini kwenye mwamba wa chini kabisa wa bahari ambao nimekwisha kukwambia basaltic layer. Mwamba huu ambao ni basaltic unashikilia kisiwa hadi juu. Sasa kutokana na milipuko mbalimbali inayofanyika ndani ya bahari inasababisha mwamba huu kutokea nyufa. Nyufa hizi zinapotokea zinaleta tatizo kubwa sana, ambalo tatizo hilo linakuja linarudi kumdhuru mwanadamu huyu huyu. Leo nataka tujifunze kitu cha pekee sana. Nadhani katika maisha yako kama kijana hasa au mzee ambaye umepita ndani ya miaka 10 iliyopita, tumekuwa na kushuhudia vimbunga, maji kuvamia ardhi, kuleta maafa, maji ya bahari kupanda Kwa mfano wakati wa tsunami, wakati wa Katrina, wakati wa pepo mbalimbali. Hata juzi juzi mwaka jana tumetegemea kupata upepo uliotoka maeneo ya Mozambiki, Msumbiji, ukatuletea shida sana katika nchi yetu. Haya mambo yanatokana na nini? Leo tutajifunza kitu kimoja, kitu kinaitwa tsunami. Tsunami ni nini? Nataka leo tujifunze jambo la pekee sana. Kutokana na kasi ya kulipuliwa kwa milipuko mbalimbali inayotokana na kutengenezwa kwa silaha za maangamizi, kunasababisha mipasuko katika visiwa. Mipasuko hii inakwenda ikikua kutokana na kitendo cha mwamba kuwa unanyonya maji na mwamba kuwa unakaushwa. Mpasuko huu unaendelea kukua. Mpasuko huu unapoendelea kukua unasababisha siku moja kutokea kitu tunaita kwa lugha ya kitaalamu wanasema landslide. Yaani ardhi inasegea, ardhi ya kisiwa inasegea na kuhamia baharini. Na kama unavyojua, kulingana na wataalamu wa masomo ya kifizikia kina Archimedes, wanaonyesha kwamba kitu chochote ambacho kina uzito na ambacho ni kina umbo kubwa kinaposukumwa kwenye maji kitasababisha maji kuongezeka. Hivyo basi ardhi iliyokatika kutoka kwenye kisiwa inapoangukia baharini inasababisha kwa mkandamizo ule wimbi la bahari kuamka na kuwa kubwa na kuwa na kasi katika kukimbia. Na kama ilivyo ada, wimbi la bahari linapoanza haliwezi kukatika mpaka lifike mwisho kwenye fukwe. Hivyo basi wimbi hilo litakwenda hadi litafika kwenye fukwe. Kitendo hicho kinasababisha kwamba machafuko ya bahari yanakuwa ni makubwa, mawimbi yanakwenda hadi nje na yanakwenda kuvamia mahali ambapo ni fukwe za watu wanapoishi na kuingia katika ardhi na kufanya uharibifu. Kwa hiyo tunaona matukio mengi, ikiwa ni vimbunga, ikiwa ni maji kuleta shida, maafa makubwa, mvua za ajabu. Hizi zote zinatokana na shughuli zetu wenyewe sisi wanadamu ambazo tunazifanya katika bahari, ambapo tunapokuwa tunazifanya zinaleta athari katika visiwa na sehemu nyingine zilizoko baharini, na mambo yale yanaleta maisha chanya yanayoweza kutudhuru sisi wenyewe. Hivyo basi, mpendwa mtazamaji, napenda kukujulisha kwamba katika maisha yetu tunayoyafanya, jinsi ambavyo tunashughulika na kufanya shughuli za kilimo, shughuli za kutafuta maisha ya kila siku, lakini tujue kwamba haya ni matokeo ya dhambi, na dhambi imeendelea kututafuna na kuharibu uumbaji wa Mungu. Uumbaji wa Mungu ulikuwa ni sawa kama Biblia inavyosema, lakini kutokana na dhambi tumekuwa na uharibifu kwa yale ambayo tunayafanya. Hivyo basi, tunapoona vimbunga, tunapoona pepo za ajabu, tunapoona bahari kuchafuka, tufahamu kwamba haya yote yanatokana na yale ambayo sisi wenyewe wanadamu tunayafanya katika bahari na yanaleta madhara. Sehemu kama hizi za kuvutia, kwenye visiwa vizuri kama hivi vya kuvutia, Mungu alitutengenezea ili tuweze kupata faida nyingi kama nilivyokwisha kukutajia. Tupate sehemu za kupumzika, tupate sehemu za kufanya shughuli mbalimbali za kibiashara na kiuchumi, tupate sehemu ambazo zinatutengenezea mvua. Lakini pia aliweka makazi haya kwa ajili ya viumbe wake ambao wana maisha katika bahari na wana maisha katika nchi kavu. Lakini sasa wanadamu tumekuwa na shughuli mbalimbali. Moja ya shughuli ambayo ina athari kubwa sana katika bahari na sehemu zake ni ulipuliwaji wa silaha za maangamizi kama majaribio. Mataifa makubwa yanapotengeneza silaha, zinapokuwa zimekamilika, ili waweze kuzijaribu, wanakwenda baharini na kuzipiga. Kitendo hicho ndicho kinacholeta athari kubwa hasa hasa katika visiwa, kwa sababu kisiwa ni ardhi nyembamba iliyojishikilia peke yake kutokea chini kwenye mwamba wa bahari basaltic kama nilivyokwisha kukwambia, na kuja kujitokeza hadi usawa wa juu wa bahari. Hivyo basi kisiwa kinapopigwa na mtikisiko ule wa mabomu, kinasababisha kwamba mabomu yale yanakwenda kutengeneza nyufa. Nyufa hizi zinapokuwa kubwa, kwa lugha ya kitaalamu tunaita fissures. Hizi nyufa zinakuja kusababisha ardhi ya kisiwa kusegea kurudi baharini. Inaposegea na kurudi baharini, ndipo ambapo wimbi linaamka na kukimbia kwenda ufukweni.
Mawimbi haya yanakuwa ni dhoruba kali, yanakwenda kuua watu, yanakwenda kuharibu majengo, yanakwenda kuharibu barabara katika mji ulioko pembeni mwa bahari. Ndiyo maana tuliweza kuona katika wakati wa tsunami, tuliweza kuona katika wakati wa Katrina, vimbunga kama Sandy kilichotokea Marekani, kimbunga hata kilichotokea juzi hapa katika ardhi ya Mozambiki. Vyote hivi vinajaribu kutuonyesha kwamba ni shughuli zetu wanadamu zinakuwa na athari katika dunia na inakuwa na athari katika bahari, inaturudia sisi wenyewe wanadamu. Mpendwa mtazamaji wa runinga yako pendwa Hope Channel Tanzania, napenda kukwambia kwamba ikiwa tumefikia saa za mwisho mwisho, dakika za mwisho katika kumaliza kipindi hiki, lakini napenda nikukumbushe kwamba leo tumejifunza juu ya visiwa, jinsi gani vinatokea na vina faida gani katika maisha ya wanadamu na viumbe wengine walioko baharini na walioko katika nchi kavu ambao Mungu pia amewaweka. Lakini tukaona kwamba ni athari gani zinazotokana na dhambi, kwamba mwanadamu amekuwa na shughuli mbalimbali ambazo zinakwenda na kuharibu visiwa, na ni matokeo gani chanya yanayotokea baada ya visiwa kuharibika ambayo ni madhara kwetu sisi wanadamu. Yote haya tuliyojifunza leo ni mwisho wa kipindi hiki cha leo, lakini hebu iwe ni chachu ya wewe kukifuatilia kipindi kijacho, maana hakika kitakuwa na mambo mengi na bado tutakuwa katika ukanda wa bahari. Tutajifunza mambo mengi katika bahari, alafu tutahamia katika vitu vingine. Vitu alivyoviumba Mungu ni vingi, nikiamini kwamba kuna ambavyo mimi na wewe bado hatujawahi kuviona tangia tumezaliwa, na huenda tukamaliza maisha yetu duniani tusione. Hivyo basi kuna mengi tutazungumza mimi na wewe tukijifunza ukuu wa Mungu kupitia vitu alivyoviumba. Karibu fuatiliana nami Tanzania in Genesis.